Kama hiki wazee walikuwa wana fursa, siku hizi wameacha. Zamani walikuwa wanatumia fursa. Mlango wa nne kuna mzee maalum lazima usome, na ukithubutu mzee kenda labda kenda kidogo kutafuta udhu mpya, alafu ukajichanganya, au atokei ukapanda wewe jukwani kusoma, utapigwa kichomi kikusumbue mpaka ukaombe radhi ndio upone. Wazee wetu Morogoro, sio huku Singida. Nini? Kulikuwa na vitu vyao ndani kidogo. Mlango wa nne akipewa, kuna habari kidogo alikuwa anazianzisha pale juu. Anaanza vizuri tu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Na sisi tulikuwa tunaitikia hivyo hivyo, kumbe mzee alikuwa na malengo yake. Anaanza vizuri sana. Walamma tamma min hamli shahran, watu Allah anawaandalia mazingira. Ala mashhuri alaqwali almarwiya, hivyo hivyo na sisi tulikuwa tunaitikia. Shekhe anapiga vitu, alafu kuna sehemu kidogo anapambia vitu vya kumbe kulikuwa na signal anampiga mpishi mkuu jikoni. Nadhani klipu hiyo mnaijua, siku hizi mpaka wasichana na wanaigiza mtandaoni. Anapiga wal mashekhe, alafu anatulia kidogo. Wal mashekhe jazia jazia. Sasa kwa sababu wanadhani watu hawaelewi anasema nini, sallallahu alaihi. Alafu anamalizia sehemu ya pili, wal maamuma wal maamuma rashia rashia, wa maamuma mfuto, tuseme la ilaha illa Allah. Sasa nilipomwona yule mzee akasema da wale wale hao.